Biashara yote unaanzia chini, uikuja juu polepole polepole, na haitaki tamaa. Na usione mtu mwingine mwenye amefanya kitu fulani pia unataka kufanya. Hapana, enda tu na base yako, utafika penye unaenda. Na ndio mimi nataka niwaambie, hawa vijana wengi mnasikia wanaongea hapa, hawataki kufanya chochote, lakini unasikia tu kwa TikTok, nge, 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 kwa Facebook, nge, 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 kwa hizi, unaona? Lakini wakijitolea kama nyinyi na kufanya kazi, kila mtu lazima ufanye kazi ndio ukule, lazima ufanye kazi ndio ufae, lazima ufanye kazi ndio uende mbele. Eh? So mimi nataka niwaambie, nataka niwa promise, na mmesaidiwa sana. Hii watu wa makanisa si unasikia wametuambia sijui nini sijui nini, wako na kelele mingi. Mimi nimefunga maneno ya kanisa mwaka mzima, next year ninafanya empowerment peke yake. Eh? Na sifanye empowerment next year kwingine. Ninafanya empowerment Kapseret kwanza the whole of next year. Eh? Nataka niguse vijana wengi na wamama wengi na wazee wengi ili tukuje penye inatakikana, si ndio? Unajua sasa mtu anakupigia kelele. Mtu kama mimi nilianza kazi nikiwa 15 years. Unakuja unanipigia kelele ati wewe usivae saa, sijui usivae viatu, sijui usifanye nini. So wewe ni mtu mjinga sana. Badala uulize huyu mtu anafanyanga alianzia wapi ndio akafika penye amefika. Unaongea hapo na wewe ni mtoto mdogo badala ya kutafuta namna. Eh? Ni maneno ni kutafuta namna. Unaona vile umekuja hapa sasa hii. Hii ni namna hii tunatafuta namna, tunaangalia, tunasukuma, tunasukuma. So mimi nataka niwa encourage. Mtu asiwatishe ama mtu asikusutumu kwa kazi yote unafanya. Chochote inatoa pesa. Kama hiyo kazi huyu ndugu yangu amesema ya kurokota takataka. Eh? Hata mimi naokotanga takataka kwingine. So tuko pamoja. Eh? Hakuna kazi mbaya. Unajua alafu unajua kuna watu wanafikirianga ati hawa ndio wenye wanatakana wakuwe wenye hii Kenya. Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Uwe Mluya, bora uko na ujuzi ya kufanya biashara na kufanya nini, fanya. Uwe Mkalenjin, bora uko na ujuzi ya kufanya biashara, fanya. Na hakuna mtu atakustua ati usifanye hapa, usigusa hapa. Unajua kuna watu wanakaa ni kama hawa ndio wanafaa kufanya kila kitu, nyinyi wengine wote kazi yenu ni kupigia makofi. Hapana. Kila mtu ajitetee na muache aibu. Eh? Especially Wakalenjin. Muache aibu. Lakini siku hizi naona mmeshika rada. Wakalenjin walikuwa wanasemanga hatuwezi piga rangi viatu. Hatuwezi fanya, hatuwezi osha gari. Sijui hatuwezi fanya barua nini. Oh, si. Kazi ni kazi. Nasikia? Na ndio upate mwenye kutumia mpaka ufike kwenye umefika. Mimi nilikuwa nikiokota makaa. Umeona makaa kwa mwili yangu? Nilikuwa naokota mabaki ya makaa. Nikakuja nikauza matunda, nikakuja nikakuwa mtu ya stage hapo kupanga magari. Nikakuwa conductor, nimekuwa nini sasa kwa hiyo kuna mahali unaona hiyo vitu yote kwa mwili yangu. Yeah, so kuhustle hii to hustle. Na mtu asiwatishe wewe nani? Nasikia? Mtu asikutishe. Na nilikwambia nyinyi kama mko Langas hapo. Hapo ndio kwenu. Mtu asikwambie sijui nataka kurudi Kisumu, sijui nataka kwenda Kisii, sijui nataka, tufanyeni kazi penye huko na tushikane sisi wote. Haijalishi, unaona sasa kama hii group hii ya Kipkenyo, hii group nyingine ya Meguni ya wapi. Sasa si mmejuana. So mshikane alafu mtachanganya biashara hapo mbele. Siku nyingine hapo mbele mtakutana town. Hawa wanasema tuko na pesa fulani, hii group nyingine anasema mnakutanisha, mnakutana Kipkaren, mnakutana Eldoret, mnakutana wapi? So itatoa hii ukabila ujinga hii. Unajua kuna ujinga ingine iko hii town. Unasikia mtu anasema ati oh, mimi ni fulani. Oh, mimi ni kabila. Kwa kabila yako ukiwa huko nyumbani. Lakini jua wewe ni Mkenya kwanza. Si ndio? Na ndio mimi nitafanya empowerment next year. Mtafurahi. Na nyinyi wenye mmeanzisha hii group hii ninawapatia pikipiki leo. Eh? Hii group tunawapatia pikipiki leo. Tutakuwa tukireview na we nani? Simate na hii team. Next time tutaanza kwa sababu tunaanza March. Nataka groups ya wamama, walangas, wa kuuza mboga, wa Kapseret, wa Kaptinga, wa wapi, wa wapi, yeah? Halafu pia isikuwe tu Waweso peke yake. Mix. So long as ni group ile unaona wameshikana na ni active na wanaenda mbele. Na wale wakora fukuza wakora kabisa. Wale wakoigoi na wale wa kukula raha na kukula pesa ya group achana na hawa. Tufanye na wenye wanaenda kwanza, wenye wanatembea kwanza. Mpaka tuhakikishe wamekuja vizuri. Si ndio jameni? Ama mnaonaje? Sio ni sawa? Ndio mkisukuma na Weso mimi nawasukuma pande nyingine. Tukisukuma na upande mwingine mimi nasukuma pande nyingine. Kwa sababu sasa mimi nimesema hata sisi wote niwaulize. Sisi ni Wakristo. Sisi tuko hapa. Na ile harambee tulikuwa tunafanya si ni ya kanisa zetu. Si hata hii mapikipiki nimewapatia leo si ni watu ya kanisa.
Hata kesho ile mama tutawapatia pesa ya mboga na pesa ya kuuza nyanya na kazi ingine huko na nini na nini, si pia wanaenda kanisa. So tu stop hii kanisa kwanza, tusaidie wananchi kwanza. Tu stop hii harambee ya kanisa hii, tukuje kwa mwenyewe. Huyo mwenye anaenda kwa hiyo kanisa, twende tu empower yeye hapo ndani kwa kanisa, hata akuwe na sadaka ya kupeana, labda hiyo ndio njia wanataka kuona. Ama namna gani? Yeah. So mimi next year mtu asijaribu kuniletea kadi ya kanisa. Tafadhali sana, naomba hiyo kabisa. Mnipangie maneno ya empowerment ya vijana, ya wamama, ya wazee na mambo ingine yote hiyo. Sawa sawa. Ili tusukume. Unajua mwingine alikuwa anasema ati oh, watu wanabeba pesa na magunia. Sasa tuache tu empower wengine ndio tuone. Otherwise mimi nimeshukuru sana. Na karibuni sana.